Hizo pesa za lunch.
Mhm.
Second year, ai, nikaanza kuona ai, hapana, maisha si venye nafaa kuwa. Wenye tuko nini tunafanya tuko semester moja na wao, wanaona kuna venye kwao kuna venye naona wao wakijimanage. Nikisikiza background yao vizuri, si matajiri.
Mm.
Ai, nikaanza kutafutana na hao mabeshte wenye wanapenda masherehe hivyo, ni ile si ni lazima wa kunifungua macho napata ni usiku, ni usiku, kuna giza, hata sioni mbele.
Mm.
Akaniambia huku sasa juu unatoanga pesa. Nikamuuliza, huku kwa hii giza yote unatoa pesa aje kwa giza?
Aya. Mm.
Akaniambia fungua macho vizuri, wewe juu hujaona vizuri. Ai, lakini sasa kuconcentrate juu nika concentrate nikapata pale mbele hivi kulikuwanga na kataa fulani ka red.
We.
Akaniambia unaona kwa hiyo taa sasa hapo juu pesa ziko. Ambia si tuende basi fanya. So mimi nika approve. Juu hakuna sikuwa na otherwise. But I'm sorry, lakini sasa mi sikuwa na otherwise, nilikuwa nataka pesa.
Mhm.
Nika approve. Hata wiki ikumaliza tukasikia kuna accident ilifanyikanga hapo.
Mm.
But uzuri, sijui ni uzuri ama ni ubaya, juu ilikuwanga personal, ilikuwa personal na ilikuwa na mtu mmoja.
Ehe. Yeah.
Nikasikia accident ilifanyika hapo na si mtu najua.
Na si mtu unajua.
Akienda kuangalia nyumba yangu nakaa nyumba kubwa, iko na vitu juu ilibidi juu alikuwa anataka kuenda kuniletea nguo za kuchange.
Yeah.
So lazima ningempea funguo za nyumba aende kwa nyumba. Sasa kwenda kwa nyumba napata fridge, microwave, sa ni sofa set, TV ni 55 inches, PS5.
Mhm. Na ni mtoto wa shule. Eh. Mhm. Yeah.
Ai, akashangaa kwani huyu mtu ametoa hizi vitu zote wapi?
Yeah.
Juu sasa akarudi, nikishapona akakuja kwa nyumba siku.
Hello, ni aje?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko best.
And mi niko fine. Mi naitwa Mercy. Huwa naweza keti na watu nisikie story yao because I believe kila mtu amepitia a certain time kwa maisha tu yako unapata you've been through certain things na either zimekufunza, zimekubreak, design tu imekufanyia, but ume come out through, ume pull through. So kabla tuendelee, ningeomba ujitambulishe, utuambie unaitwa nani?
Oh, mi naitwa Peter Kamau from Murang'a.
Mhm. Okay.
Yeah, nimepita primary, secondary, sasa niko campus.
Mhm.
But campus yenyewe sijamanage kumaliza yote, nimeachia tu katikati juu ya mambo mingi tu.
Ah, Peter. So ningependa utupeleke through your story, tuelewe from pale kulelewa, how things have been, ndio tufike hadi hapa.
Oh, sasa mi ndio kwetu ni Murang'a, but most of the time sijakaa Murang'a sana juu babangu juu Mkikuyu, mamangu ni Mkamba, so tumeishi Ukambani, that is Makueni.
Mhm. Yeah. Mhm.
Saa Makueni unapata kuna ile tu matatizo ya Ukambani tu, kuna venye sijazoea Kikamba.
Kiangazi. Mhm.
So nilikuwanga tulikuwa naishi Thika.
Mhm.
By the time nikizaliwa, nilizaliwa Thika, nikalelewa Thika up to tuseme class 6.
Mhm. Yeah.
Yeah.
Mhm.
Sasa kutoka hapo nikiwa class 6 nilianza tu vizuri, nika join shule nikiwa Thika primary, ilikuwa Thika Preparatory.
Mhm. Mhm.
From hapo sasa juu nikaanza maisha kaa ya shule kama mwanafunzi.
Yeah.
By that time nikiwa miaka 4 nilikuwanga PP1.
Mhm.
Nikaanza kuzoeana na watoto hapo shule, nikapanda.
PP1 hiyo time iko inaitwa PP1.
By that time baby class, nursery, hizo sasa basi.
Ilikuwa top baby class, sijui nini, top class, yeah. Uh-huh.
Hizo jilikuwanga hapo.
Mhm.
Sasa by the time nikiwa PP1 Ai, guy, mimi nimeshazoea PP. Unajua
Saa hii ndo iko kwa vichwa, saa hii tushaanza kusahau zetu.
niko na kuna hawa watoto wetu wadogo, so mimi wanasikianga wakiita PP1, so mimi nikasahau, nilishasahau baby class hizo.
Yeah. Itumie tu, watu wataelewa.
Sasa nikajoin class 1. Kujoin class 1 lazima sasa kuna ile mambo ya unajua Wakamba wana believe si ka Wakikuyu. Mimi most of the time nimepitia lineage ya mamangu sana kuliko ya babangu.
Yeah.
So nikaenda hiyo nikiwa class 1 lazima ningeenda ushago, kuna hiyo circumcision sasa, si unaelewa? Hiyo kutairiwa.
Yeah.
Yeah, sasa mimi nilidanganywa kama kawaida, of course. Siwezi ambia unaenda juu kuna ile rumors ulikuwa unasikia watu wanaambiwa ni uchungu. So ikabidi nikadanganywa tunaenda kusalimia shosh na turudi. Sasa tukaenda vizuri, nilishangaa sana kupata tulikuwa wengi hapo kwetu, kulikuwa watoto wana vijana wote.
Wanakuanga inakuwa group ya watu wengi.
Vijana wote kijiji mzima hapo wakakusanyika hapo, tukatairiwa sasa kijumla. Sasa mimi nilijua tunatairiwa, sasa niliona tumeambiwa kuna hii, tukaingizwa kwa room, meza ikawa hapo, tukakalia si zote, tukaanza moja moja. Ndio ilikuwanga tu experience ngumu by that time, nilikuwa mdogo.
Yeah.
Sasa hata kwanza huyo daktari akifika alikuja na gari. By that time tukaambiwa sasa ndio ile gari yenyu ilikuwa imewaletea keki, mnaweza enda msaidie kubeba vitu.
Yeah.
Kumbe tunabebewa hizo tools.
Tools.
Tools za kutengenezwa. So nikatoka, tukakimbilia, tukamkimbilia, tukanunua, tukachukua hizo tools. Tukachukua tools, tukaleta kwa nyumba vizuri tukifurahia. Mlango ikafungwa.
We.
Wenye tuliona mmoja wetu ameletwa kwa meza sasa atairiwe. Hapo sasa tulijua nini inaendelea. Sasa wazazi wamekalishwa nje, wanatuchungulia tu kwa dirisha hivyo wakituangalia. Mi sasa juu mimi nilikuwa born town sana sana hapo. So wao vijana wengine wako wanaogopa sana. But mi hata niliona hivyo nikaanza kulia bure tu.
Kai. Huko una expect hivi.
Sikuwa na expect ka inaweza kuja iturn kitu kama hiyo. Mi turn yangu ikafika, nikapatiwa dawa kimimi. Hivyo after wiki moja nikarecover. Ikabidi sasa nimerudi tao kuendelea masomo juu by that time ilikuwa December, ilikuwa imefunga holiday.
Mostly inafanyikanga December.
Tukarudi sasa, tukarudi kuendelea na masomo. Nikafika class 2, but sasa hiyo by that time nilikuwa class 1, kuja class 2 sikurudi kwa ile shule nilikuwa, nikarudi kwa shule ingine. Nikapatiwa transfer. Sasa hiyo shule ilienda ilikuwa imetolewa academy that is private, nikapelekwa public. Sasa hiyo public mi naona wanafunzwa vitu rahisi. Mi by that mi kwetu mahali nilikuwa nimetoka nilikuwa nishasoma hiyo kila kitu. Sasa mi nikakuwa na complain kwa mama yangu daily, namwambia hii shule inasoma inafunza vitu rahisi, mi sitaki kusoma kuendelea kusomea hapo. Sasa nikatolewa kwa hiyo shule sasa. By that time sasa nikatolewa hapo nikapelekwa ushago sasa.
Haya, ulikuwa urudishe ushago.
Nikarudishwa sasa ushago kwenda kuanza kusoma. Kuendelea huko. Sasa kufika ushago sikuingizwa class 2. Walikuwa wameona niko somehow genius, nikaingia class 3. Kuingia class 3, sasa hapo nikaanza kusikia real challenge. Ndio nilikuwa nimeona ni rahisi, but nikaanza kusikia ni ngumu sasa. Juu sijazoea. Juu nakumbuka vizuri tulikuwa out of 22 students. Position yangu ya kwanza, kisha exam ya kwanza nilipata like ilikuwa position 21 out of 22. Juu ile kufail kabisa, juu na mimi sikuwa nimezoea hivyo. But with time nikaanza ku catch up. By that nikiwa primary nilikuwanga mtu silent kabisa. Nilikuwa nimejinyamazia mimi mwenyewe. Saa hapo tu nikiwa class 2, ai class 3 hapo nikaanza ku catch up. Next exam by term 2 nikakuwa na upgrade, nikafika like position 7 out of 22. Ni ile sitaki kuinteract na wanafunzi mimi. Nilikuwa nakaa kivyangu juu Wao wengi wao walikuwa wanaongea Kikamba. Mimi unajua sasa sijui Kikamba yenyewe.
Hata hujui lugha ya mama.
Wakinisengenya sisikii, naona tu wakinichekelea, mimi naongea tu Kiswahili peke yangu. Ukapata ni ile tu kaa ni kuinteract na interact na walimu pekee. But pia nao nilikuwa naogopa juu walimu wa ushago niliona wako bit hard, si venye nilikuwa nimezoea kubembelezwa na huku tao.
Huku ulipata wamezoea kudeal na mahali.
Huko nilipata wamezoea watoto wa ngumu, so mimi nilikuwa naona wakiwa tough. Sasa nikaendelea, sasa nikishafika class 4, class 4 ilinilemea sasa vizuri juu nilipatana na mwalimu mbaya. Huko nilipata ni mwalimu, unapata ni mwalimu mmoja class moja anafunza kila subject. Ni mwalimu mmoja tu, huyo class teacher wenyu, na anafunza karibu subject zote. Na alikuwanga real tough, alikuwa mtough. But I thank God juu hiyo utough yake niliimprove. Na nikamanage kukua top 3 with time. Nikishafika class 4 sasa hapo nikakuwa ndio nawaogopa, but by the end of term 3 nilikuwanga number 2 hapo na range tu hapo, nishaanza kuimprove kabisa. Sa class 5 nikaingia saa to real job sasa. Term 1 nikaqualify position 1. Na sasa kutoka hapo hata hiyo hadi wale, yani nikamaliza hata primary bila kuachilia hiyo position. Niliendelea tu poa. Sasa after kuona second term wakishaona venye naendelea, wakaamua kuniweka nikakuwa prefect wa class. Nikakuwa prefect, but napata saa hiyo prefect ikaanza kunichallenge, napata inanichallenge hivyo, unapata nasikia ungumu, naona wanani, kuna venye kuhandle hao wanafunzi wenzangu ni shida kwangu. Juu unajua wao huko wana believe like lazima mtu wa prefect adeal na class. Wao wanataka tu wadeal na unajua ukiandika mtu alikuwa anaongea umpeleke, ndio atapigwa, lakini baadaye atakuja akuulize, mwanze kukosana kama class. Unapata kuna venye mnavurugana. Sasa mimi nikaanza kudrop, ni drop kidogo tu, unapata si venye nilikuwa, kuna zile marks nilikuwa napata, but nikaanza kudrop, but bado na maintain position. Na by that time sasa sikuwa nakaa na mama yangu, ilikuwa na shosho yangu, ilikuwa day school. So nikakuwa nakaa na shosh tena, shosh na yeye kuelewa Kiswahili yenyewe ni shida. By that na mamangu sijui alishikwa na nini, akaanza kunitelekeza kabisa, ukapata ashughuliki sana na mimi, si venye alikuwa ananishinda akiniulizia uko aje nini. Hata fees akaacha kutuma, ukapata sasa ni na maintainiwa na shosho yangu hapo. Yeye ndio ana deal na mambo mingi zangu. Na by that time unajua hafanyi kazi, so ni ile tu tuchama huko ananilipia fees. So ukapata niko class sasa, nikajoin class 6, but ukapata sasa niyo most of the time nakaa home juu ya fees, na haikuwa fees mingi Juu ilikuwa public school, ilikuanga unapata shule ni public, so serikali imelipa kila kitu.
Kidogo kidogo.
Kazi ya wazazi ni kulipa hizo pesa za preps na walimu wa PTA. Ilikuwa tu 200, 400 hapo, ikienda sana 400. Sasa by the time nimaliza class 6 ilikuwa like nimemaliza term mzima nje. Sijakuwa kwa class sana, sijasoma most of the things, but mimi mwenyewe nilikuwa najisomea nikishafika nyumbani. Kupata hata kwanza nikaacha juu nikisha hii December holiday ilikuwanga ni ile tukishafunga shule naenda tao, narudi tukifungua, tukifunga. But hiyo December kutoka hiyo class 6 nikaacha kuenda tao tena, kakaa ushago, nikaanza sasa kufunzwa maisha ya ushago real for real. Maisha ya ushago ilikuwa tough.
Maisha ya ushago si ya
Kwanza hiyo kushinda kwa shamba, mimi nilikuwanga msoft, nilikuwanga ile mwili yangu yenyewe ni soft, so kufanya kazi ngumu ngumu ni shida kwangu. Ai, sasa ukapata ndio tumefunga, niko home, ni ile kazi ya shamba, majembe huko, kushika majembe, kulima, kuharvest, kufunzwa panga. Sasa ukapata shosho akona kazi ngumu kunifunza hizo vitu. Juu mimi nilikuwa nimezoea taoni Kuosha vyombo, kuosha nyumba, kisha una relax. So hapo ukapata naumia for real, naona maisha ngumu. Ukapata naumia karibu kila siku, vidonda nimejaza kila mahali, kujikatakata na panga, nikikata mti ile tu na miss, nikienda shamba jembe sijui kushika vizuri, najikata mguu.
Jembe nayo inapitanga na miguu kaa hujui kushika vifiti.
Ilikuwa ni hiyo mguu iko ndani ya mchanga, lakini jembe inaendea hapo ndani. Sasa mi nikajoin class 7. By the time sasa nikiwa class 7 nilikuwa best. Nilikuwa na perform vizuri. Unajua huko shago watoto huko si bright sana. So mimi nilikuwa walikuwa wananiheshimu, hadi walimu walikuwa wamenijua sasa. Nilikuwa naacha nikiwa namba position 1, position 2 alikuwanga na nini gap, nilikuwa nimeacha gap kubwa sana hapo. Saa nishafika class 7 by term 2 kupata nateseka juu hiyo kutumwa tumwa nyumbani. Tena tukifunga holiday bado kazi napatiwa nyingi ushago hapo home, naona it's like naona nateswa. Ukapata most of the time sikai comfortable hadi class concentrate, nikiimagine usiku nikitokelezea either naenda ni harvest mahindi mali zilikuwa ama nikalishe ng'ombe. So naona nikapata naumia, naona kuna ile napitia mental psychology napata ni mbaya, kuna venye nakafeel. Nikajoin class 8 dakika mwisho. By the time nilijoin, hata siku wakanichagua nikakuwa head prefect. By that time walikuwa wanaita ni captain. Yeah, captain. Nikakuwa captain wa shule. But sasa ukapata nilikuwa na contribute vitu mingi, nikaanza kuwa talkative sasa, ile kuinteract na watu sasa, tukaanza kujuana. Nikapata huko nazunguka, nikakuwa captain, nikaanza kucheza football. Juu hiyo nikiwa class 8 juu nilianza kujoin mambo ya shule sasa. Hizo zingine zote nilikuwa nimenyamaza hizo classes zote. Sasa nikiwa class 8 nikajoin football, nikakuwa hata scout commander. Bado mi juu prefect lazima nipeane speech kwa parade. Hiyo nikaanza kuconcentrate sana watu wengi. Lakini ukapata shule yetu ilikuwanga na wanafunzi wadogo. By juu tukiwa class 8 tulikuwanga 20. Unajua KCPE wangefanya, hatungefanya ati hiyo ikuwe center ya exam tukiwa 20. Na kuna shule ingine hapo neighbor ilikuwanga 20 pia na ingine 20.
So Mka join.
Wakaamua kutucombine ikuwe center moja, tufanyie exam moja mahali pamoja. Na hiyo center haikuwa hapo kwetu, ilikuwanga shule ingine ilikuwa mbali mbali kiasi. Tukapata sisi tunatoka shule hiyo sasa hadi ya KCPE tunaenda hiyo shule, tunaenda kufanyia mtihani huko. Ilikuwa mbali for real. But sasa wao tukahire, tulikuwa Probox. Tunge manage kupata Nissan, so tukachukua Probox inatupeleka asubuhi tukienda kufanya exam, but tukirudi home tunarudi mguu. Kila mtu aende kivyake kwao, lakini asubuhi tunapatana shule,
Mnafanya exam.
Tunapanda gari nusu nusu juu Probox ingetubeba si zote once. Inatupeleka na inarudia hao wengine, tunaanza exam. Sasa hiyo mi nilienda hiyo pressure ya kwenda hiyo shule ingine sijazoea huko. Kuna ile wanafunzi mnasumbuana hapo, mnavurugana wa shule tofauti tofauti. Sasa mimi na tena sijazoeana na wao, mimi nilikuwanga bado silent, ile sipendi kuinteract na strangers. Ah, mimi nikakuwa ndio nafanya mtihani, lakini kuna venye niko a bit tensed. So hata kurevise sikuwa na revise. Ile tu nilikuwa nasoma na tunafanya exam, kutoka exam kaa ni break naenda nakunywa chai, lakini sichukui kitabu. Ile niko na pressure mingi tena my exam ni exam yangu ya kwanza kufanya under supervision kali, ile naona polisi nje. And eventually nikamaliza KCPE, tukafanya. Kwangu haikuwa ngumu sana, juu kuna vile nilikuwa nimeona tu hizo maswali nilikuwa nimepata Hizo maswali nilikuwa nimepatana patana nazo.
Ulikuwa chopi, so haikuwa problem.
Sasa hiyo time nilimaliza Nikakuja hiyo December, nikakuja tao sasa. For the first time after like miaka 4 hapo hivyo sasa.
Umerudi tao.
Nilikuwa nimetamani sana kuja tao. Sasa kufika tao tukaanza life sasa, nikapata mama yangu kumbe kazi Kenya alikuanga ashafutwa job. Nikapata sasa akaanza kustruggle ile for real sasa, ile kuhustle. Si kupata kutafuta job huku nje, lakini ile kuhustle sasa, ile tuseme anachemsha like mayai, anaenda kuzungusha mayai hivyo tupate nini. By the time, hiyo time ilikuanga election time hiyo mwaka. Ilikuanga time kuna elections, so lazima kuna hao ma MP, ma MCA.
Hizo campaign period.
Hiyo campaign period wana campaign, wana promote watu na vitu tofauti tofauti. Sasa kuna mmoja, kuna MCA fulani wa hiyo area yetu alikuanga na shule yake private secondary. That is, unapata ni yake ye juu director. So juu apate akuwe MCA, akasema akona free sponsorship kwa wanafunzi wenye watajoin hapo, bora tu wazazi wao mpigie kura apite hivyo. So mama yangu akaona hiyo ni opportunity smart, aende aniulizie hapo aone kama anaweza join hapo. Juu eki yeye hana hiyo opportunity, hiyo nini hawezi ya kunisomesha hiyo high school. So Hana hiyo uwezo.
Hana hiyo uwezo.
Ikabidi saa ameenda akamuapproach, aka-approach hiyo MCA personally, akamuuliza. MCA akamwambia hiyo haina shida, juu kuna venye alikuanga before aanze kuitisha hiyo kiti, kukampeni hiyo kiti, mama yangu kuna venye alikuanga customer wake. Hiyo MCA alikuanga sana sana anapenda kubuy vitu kwa duka yake mahali alikuwa amepata kwa kibanda. So kuna venye walikuwa wamejuana kiasi. Tena sister yangu mkubwa alikuwa anasomea shule yake, hiyo shule bado. So wakamuapproach yeye na sister yangu, wakaenda wakaongea na yeye. MCA akasema hakuna shida, bora mbaiwe uniform, bag na vitabu.
The rest atashughulikia.
Ataenda ataongea na nini, na principal wa hiyo shule niingie. Form 1 ikaanza, nikajoin. Mamangu alistruggle for ile tu venye anaweza, nikapata uniform na bag na nikajoin shule. But sasa kujoin shule, hiyo shule iko poa vile. Ilikuwa tu shule, ni shule ndogo. Ilikuwa high school ndogo, boarding ilikuwanga ya girls pekee. Ilikuwa boys mnatembea mnaenda home.
Boys mnafanya day.
So boarding ni girls peke yake. Na tena hawakuwa wengi. I think walikuwa 20. Hata dorm yao ilikuwanga kadogo tu. Form 1 nikaingia tu hapo. Hapo sasa nikaanza kuona ile maisha ngumu sasa. But term 1 sikuona ikinilemea sana juu kuna hizo vitu unajua form 1 term 1 kuna mna deal na zile vitu mlikuwa mmeacha primary.
Alafu ni introduction, introduction.
Ni introduction rahisi tu, ni ile kaa ni math, mna deal na numbers tu zenye mlikuwa mmezoea primary. So kakuwa hapo nikaanza kuimprove, though niliingia form 1 nikiwa nimechelewa. Sikuingia na pamoja na wale wanafunzi wengine, niliingia nikiwa nimechelewa, nilipata washaanza syllabus already, but with time nika catch up. Kapata walimu huko si venye saa nilikuwa nimezoea. Walimu tena hapo wako hawashughuliki na wanafunzi kabisa kabisa, hawana shughuli wao, wanakuja it's like two lecturer wana lecture na wanatoka wanaenda. Hata notes wanafanya kule, na ni form 1 wana lecture notes, hatuna hiyo speed ya kuandika haraka. Sasa mtu aka notice, akakuwa anapatia prefect anaandika, anatuandikia kwa ubao, sisi tuna copy, kisha wao wanafanya kuja kufunza. Hey, but sasa hapo nikakuwa nikaanza ku grow ile, nikaanza kuwa sa kichwa ngumu sasa ile na feel sasa kuna venye kuna venye nimeanza kujua jua mtaa sasa.
You are no longer a good boy sasa.
Backbencher, nikaanza kuwa backbencher, unapata nakaa huko nyuma. Ile hata siconcentrate class, mwalimu anafunza, mimi nashughulika tu na mambo yangu ama nalala. Unajua tena walimu wenyewe nao wako wanashughulika sana. Ni mwalimu mmoja tu aliona ako concern kiasi. But that is class teacher wetu sasa, juu alikuwanga mzuri. Yeye kwanza hata hakuwa anapigana, lakini hao wengine alikuwa anakutengenezea mtu
Huh?
hata kwa makosa hakuna. Juu nakumbuka kuna time tulikuwa tumefanya Kuna huyu mwalimu wa math, hata siwezi msahau juu nakumbuka alikuwa anaitwa Dismas. Huyo mwalimu alikuanga na tunini, anatupatia homework assignment, kisha asubuhi anakuja kuichukua mapema.
We?
Sasa siku moja akatupatia assignment, akasema atachukua kesho saa za break. Mi by the mi nilikuwa mzuri tu ikifika ni kwa assignment, juu home sikuwa nimepatiwa kazi mingi. So nikifika home ni ile napata mama wangu hapo namsaidia tu kuosha vyombo juu najua amechoka, amestruggle sana kunitafutia. Naosha tu vyombo, kisha naenda kufanya assignment. Sasa nikaenda nikafanya assignment yake nikamaliza. Kesho yake ikafika break time. Mi hata sikuwa nakumbuka kana tu alisema hiyo break time juu atachukua. So sisi tukatoka tu na mabeshte wangu fulani, tukaenda kujisaidia loo. Kurudi tunaambiwa amefika akachukua vitabu za wenye amefanya na akasema kama hujaleta usilete.
We?
Guys, sasa si tukapanic juu ni ile tunamuogopa, tunamjua vizuri.
Hey.
Ai, sasa tukaamua tukachukua zile vitabu tukamkimbizia mbio, tukamwambia teacher, tafadhali tukubali tu, hatujafanya saa hii. Vitabu tulikuwa tumetoka nje ukicollect vitabu. Akasema hapana, hakuna kitu kama hiyo. Hiyo akili ya wanafunzi naijua, hiyo akili naijua vizuri. Hakuna kitu kama hiyo, usijaribu kutuletea. Tuambia rudi na hizo vitabu zako, rudi tu, mimi sitaki kujua hiyo story.
Yeah.
Ai, sasa si tukajaribu kuongea na yeye, tukauliza, tukaambia hata alikuwa staff room, so tukaongea hata na teacher mwenye alikuwa next, tafadhali tu. Akakataa wote, si tuka give up. Bado tulikuwa ni ile kichwa ngumu, hatukuwa tunaweza bembeleza ile sana, mara kuna panic. Tukaenda tukarudi class sisi na tuka relax. Sasa lunch time akaleta zile vitabu, akatuambia ka unajua hujaleta vitabu zako, kuja tupatane chamber, kuna hiyo discipline room. Tukaenda hapo, we huyo mwalimu alitupiga. Nakumbuka sasa hiyo ilikuwa time yangu ya kwanza kupigwa kutoka niingia form 1 sasa. Tulipigwa, alikuwa anapigana mgongo na pipe. Nilipigwa mgongo yenye karibu, I think viboko zilikuwa mingi, hata sikuhesabu, like over 40 hivi. We for real nikaumia. Kisha akatuambia tunaenda tunalala, kuna ile chamba fulani, yani kuna ile room tuko na meet sana sana tukiwa class shule mzima. Kwa hiyo chamber akatuambia sisi zote tulalala hapo, tufanyie assignment hapo. Tulikuwa tumelala na tumbo na hakuna kujigeuza. Sasa si tukaenda kulala tu hapo na mabeshte zangu, juu tulikuwa tushamaliza sisi. Si ati hatukuwa tumefanya, lakini haja hakuwa anataka kujua hiyo. Hakuwa anataka kujua. Ai, sisi ikabidi si tukalala tu tukarelax. Sasa akasema ukimaliza unapeleka kitabu. Mimi nikaamka nikapeleka yangu. Akanimakia akaona ilikuwa tu sawa kila kitu. But for real nikabaki nimeumia juu nakumbuka nilivura mgongo hadi ilikuwa nimevaa vest. Nikaenda kwa choo kwanza kutoa hiyo vest juu ilikuwa nasikia inanifinya sasa, inafanya nisikie uchungu mingi. Hadi kwa nikikaa class singelalia kiti desk hivi na nyuma. Nilikuwa nakaa nime upright posture juu ya uchungu. Eventually time ya kufika kwenda home ikaenda, tukaenda home. Kufika kwa mama yangu, acha nimueleze, nikatoa hata kulikuwa nimevura for real. Kulikuwa kumevura na mgongo yote ika turn red. Kwanza mamangu akanipeleka hosi fulani. Kuna ango yangu hapo karibu alikuanga na hospitali yake. So akanipeleka hapo niangaliwe. Nikaenda nikasprayiwa hiyo deep heat. Nika relax kiasi, but hiyo siku yote nililala na uchungu. Sikulala, sikuwa nimelala na mgongo, nililala hivi na tumbo. Ile nasikia uchungu for real. Kesho yake akaniambia lazima tuende kwa huyo teacher tujue kwa nini akafanya hivyo. Lazima tuende tueleze principal hii kitu. Ya, na tukaenda. Yes, asubuhi yake tuliamka vizuri, tukatoka by saa 2 tulikuwa tumeshafika shule. Tukawa na mama yangu vizuri. Sasa akaenda akaeleza principal, tukamueleza kenye ilitokea, hadi teacher mwenyewe akaitwa hapo kwa ofisi ya principal. Akaeleza mbona afanye hivyo sasa. Unajua hiyo ni kitu inafaa kufika kwa kesi juu kitu yangu ilikuwanga open, hadi mama yangu akanitetea akasema vizuri, nilimuona usiku akifanya hiyo homework, so angekudanganya. Kwa nini akudanganya? Ilifaa kuwa amefanya, si ungemsikiza kwanza. Na juu ilikuwa shule private, hapo walimu wako wanabembelezwa. Alifutwa kazi, akafutwa kazi. After principal aliona hivyo akamfuta hiyo siku tu. Kwetu ilikuwanga furaha juu sasa hii ilikuwanga tisho kubwa sana. But nikapata singeendelea na shule sasa, singeendelea na masomo kwanza hiyo siku. Nilikuwa naumia sana. Nilikuwa nasikia uchungu.
Nilimaliza wiki mzima home. Hata kwanza sasa nikaichukulia ka break. Hata hiyo Saturday nikatoka nikaenda hadi ushago. Kuna auntie yangu alikuanga na function. Tukaenda na yeye na tukarudi. By the time nikarecover, nikakuwa best tena. Nikarudi shule tukaendelea na masomo. Sasa kurudi shule ukapata sasa naanza kusikia real challenge ya high school sasa. Kuna ile nasikia masomo imekuwa ngumu, sina notes, hadi kuna notes sikuwa naandika. Nikakuwa lazy. Ukapata nasikia hii maisha ni ngumu vibaya sana. Tena shule yenyewe ilikuwanga ni ile ilikuwa imeharibika for real juu like almost tukiwa form 1, almost karibu kila mtu kwa class yetu alikuwanga anavuta hizo mihadarati, alikuwa anatumia mihadarati, tuseme hii sana sana bangi. Juu ulikuwa unapata kwa class yetu tulikuwa wakaa watu tano wenye hawakuwa wanavuta bangi. That is boys pekee, si wasichana bado. So unapata kwa choo mnaenda loo vizuri, lakini mnaenda mnapata zimewekelewa huko juu. Mnaenda mnafika hapo juu, mnaenda mnachukua mnawasha, wanavuruta kiasi. Ai, mimi nikakuwa kuna watu walijaribu kuniingiza kwa bangi, but mimi sijaiona importance yake. Tena nikiwa primary nilikuwanga best kwa science, so nilikuwa najua hizo side effects za hiyo bangi. Tena kuna venye nilikuwa najifanyia research yangu peke yangu in case nipate simu, nafanya ile research na kuangalia madhara ya bangi, so sijaipenda kabisa. Sasa hata mtu angeniambia nichukue pombe ama bangi, mimi ningechukua pombe juu bangi hapana. Singekubali. Walijaribu siku mingi hadi waka give up. Hao wenye tulikuwa watano wenye wako wanavuta bangi, wawili wakaenda transfer, hao wengine wakaingizwa pia. Nikabaki ni mimi peke yangu kwa class mzima. But tukapata nime stand still, mi singetamani juu sikuwa naona haja yake. Sasa nilikuwa nafikiria itanifanyia nini? Si ni kuniharibu tu. So mi nikai give up, nikasema hapana, acha ikae. Hiyo sitaki, na sitaki na sitaki. Na nikaachana hiyo nayo, wakakubali, wao wenyewe wakakubali, yes, sitaki, nishakataa. By the time sasa term 3 ikafika, tukaanza ni hiyo tu, niko hapo tu form 1. Nikakuwa ile naona sasa maisha imeanza kuwa ngumu high school. Maisha ya high school ni ngumu. Shule physics ndio hiyo napata E, geography E. Kuna zile masomo sikuwa napenda. Kuna zile lakini kitu kama math juu ilikuwa inaniokoa peke yake. Math juu ilikuwanga best. Lakini bado unapata na drop. Sasa alikuwa na drop sana kabisa. Mimi nikiangalia potential yangu na vile nilikuwa napata ilikuwanga vitu mbili tofauti sana.
Mtu akidrop hujua.
Mimi mwenyewe nilikuwa naona nimefanya naendelea vibaya kabisa. Na si ati niko na plan za kuimprove, hapana. Mimi nilikuwa naona naendelea vibaya na nimerelax tu. But nilikuwa nasema ah, nikifika form 2 ndaanza kuimprove, ndajaribu nijikaze. Hata kwanza saizi nilale kwanza. Na nika relax vibaya, hata nikaanza kujiingiza kwa vitu sikuwa nimezoeana. By the time sasa kusema kweli hapo hapo sasa juu nilianza kupata ile courage ya kuapproach msichana, ile kuanza kuongea ongea na yeye hivyo. But hapo ulikuanga bado nilikuwa naogopa sana sana wasichana, sikuwa napenda kuinteract na wasichana. Na tukafunga shule hiyo hiyo Disemba. Ai, sasa Disemba yenyewe nikaambiwa juu sasa nilikuwa nimekaa bado nilikuwa nimemiss wale nilikuwa nasoma na wao primary. Nikakuwa nataka kuenda ile ushago niwagotee, lakini sitaki juu naogopa nikienda naweza ambiwa nisirudi nikasomee huko.
Ukwame huko.
Sasa mama wangu akaniambia we tuende ushago kisha turudi, tutarudi form 2. Sasa singekataa, tukaenda na yeye. Juu ilikuwanga hiyo Christmas tulikuwa tunapatana familia mzima tunakula pamoja ushago. Sasa ushago tukarudi. Sasa hiyo kesho yake tulikuwa tuende turudi tao. Sasa mimi nikalala sana. Kuamka napata hakuna mtu, nimebaki mimi na shosh. Guy, kumbe mamangu aliniacha huko. Akaniambia Peter, utakuja date 2 juu wanafungua shule, tulikuwa tufungue shule date 7. So date 2 January utakuja. Ah, mimi nika relax. Nika relax, nikatulia, nikaona iko sawa basi. Mimi nikatulia, nikajua acha ningoje sasa date 2 ifike nitumie fare niende tao kuendelea na masomo huko. Ai, lakini sasa date 2 yenyewe ikafika, hakuna communication. Najaribu kupiga simu wapi, hakuna mtu ana respond. Mama yangu shangu kumbe alikuwa ashajua nimeletwa huko kusomea huko. Wote plan yao ilikuwanga wanajua wote nasomea huko.
So sirudi tena tau. Ai, sasa high school sasa ikaanza kunikalia vizuri sasa. Wakaenda wakaniulizia shule ilikuwa hapo karibu na home pia. Pia nayo ilikuwanga day school. Niingia hapo form 2. But mimi nikafikiria sasa, nikaona hapana. Juu kwa maisha yangu yote sijawahi join boarding. Nikakataa hiyo shule, nikawaambia hapana basi. Kaa sirudi hiyo shule basi nisirudi, mimi niache masomo. Kaa siendi boarding, nirudishwe mahali nilikuanga. Sasa mamangu kusikia hivyo, tukaenda tukatafuta boarding fulani ilikuanga hapo kando, ilikuanga boys school mix, ilikuanga boys school tupu plain. So walikuwa wanafunzi boys. Nikapelekwa hapo, akaniulizia fees, kaona for real wanaweza, nikajoin. Akaniulizia hizo uniform, vitabu zote nilikuwa napewa hapo. Sasa nikiingia form 2 hapo sikuwa na kitabu hata moja ya form 1. Unajua hapo walikuwa wanataka notes za form 1. So mimi nilienda na vitabu mpya, so sikuwa na kitabu. So watu tukisoma, watu wakiambiwa refer your notes for form 1, mimi sikuwa na refer. Mimi hata ilibidi nimeenda library nikachukua vitabu za nini hizo textbooks za form 1 juu nikuje kuendelea nazo hapo. So kapata form 2 sasa nikaanza kusikia tena juu bado hapo sijuani na watu. But nilipata kuna watu kadhaa walikuwa nasoma na wao primary walikuanga hapo. Sasa form 2 nikaanza kuona maisha imeanza kuwa ngumu. Unajua sasa form 2 juu kuna ile content mingi ya high school. Ai, nikaanza kuona content imeongezeka. But walimu kuwa walikuanga wazuri.
Masomo inaanza kukua mzito.
Masomo si kaanza kuwa nzito sasa huko kwangu. Ah, mi nikaona sawa tu, acha nivumilie. Tukakaa tu form 1, ai term 1, term 2, term 3. But term 3 sasa ile pesa zenye nilikuwa nimewekewa za kusoma zikaanza kuisha sasa.
Za sponsorship, scholarship.
Hapana, si za scholarship. Scholarship ilikuanga huko nikisomea tau.
Oh, ukiwa umesha iliisha.
Eh, nikiwa nilishapeleka ushago, huyo MCA alikataa juu alisema yes, yeye kwake ajui hiyo. Yeye kwake, unajua by that time alikuwanga ashapata, alikuwa ashapita, kampeni yake ilikuwanga ashapita akakuwa MCA already. So akakuwa ako na ile kichwa ngumu pia yeye.
Sahii abeg wananchi tena.
Eh, ana shughuli. So mamangu alijaribu kuongea na yeye akamwambia siwache atransfer aende shule fulani, lakini bado uendelee kumsponsor. Akakataa, akasema hiyo haiwezekani. Sasa mimi huko alikuwa nalipiwa fee na shushu yangu. Form 2 ikaisha vizuri, but nikakuwa real sasa, nikaanza kudrop vibaya sana. Term 3 nikaingia term 3, ai form 3 nikaanza kuona maisha sasa imeanza kuwa ngumu vizuri sasa. Ile kuenda home most, kwanza term 1 yote nilishinda home. Hiyo term 1 karibu yote tu nilishinda home. Sasa mimi nikaanza kuona ku give up in life. Nikaona maisha sasa si ya maana kama sisomi. Kuna watu wengine wanaendelea huko na syllabus, but mimi niko hapa nimesubaa tu peke, niko nyumbani throughout. But shosho yangu anajaribu ku struggle struggle hivyo, anaingia shule, nasoma form 3 hapo term 2. Ai, but unapata most of the time nakaa home. Nguo zikaanza kuchapa chapa kiasi. Sina zingine, ni ile tu naenda naekewa karaka. Bag ni ile hata sikuwa na bag by the way. Eh, sikumbuki sikuwa nabeba bag. Sikuwa na bag hapo. Tukifunga shule sikuwa nabeba bag. Nilikuwa naenda, nilikuwa napatia beshte yangu, juu tulikuwa tunatoka home moja na yeye. So nilikuwa nampatia beshte yangu bag. Ai, vitabu ananibebea kwa bag yake, mimi naenda hivyo tu. Tukirudi nilikuwa narudi na kagunia nimeweka shopping na vitabu zangu hapo ndani. Sa nini form 3 kaisha, but most of the time sikushika kitu form 3. Unajua form 3 juu imebeba content mingi ya high school.
Form 3 ndio mambo yote.
Eh, hapo juu kuna content ya hata kwa KCSE nilipata three quarter of KCSE inakuanga content ya high school ya form 3. Sasa mimi nika join form 4 hapo tu, but form 4 kapata naona sana challenging sana, sina notes za form 3 na kuna venye naumia umia hivyo, but hiyo form 4 niliona imeenda, hiyo mwaka niliona imeenda haraka by that time. Iliisha haraka juu hata siku notice venye nilikaa, juu nilikuwa nakaa home shule home shule, so siku notice, nikashtukia term 3 ndio hiyo imefika, sijasoma, sijarevisia KCSE.
Nasikia tu walimu wameshinda wakisema KCSE is around the corner, sija revise. Na ikafika KCSE yenyewe ikafika. But ilikuwa na pressure, ilikuwa nasikia ilikuwa na pressure mingi sana hiyo exam. But singefanya, hakuna venye ningetoroka. Tukatulia tu na tukafanya mtihani yenyewe. Hakukuwa na, shule yetu ilikuwanga ilikuwa na nini nyingi, security ilikuwanga tight. So kupata leakage ilikuwa ngumu sana. Though tulijaribu leakage but tukuipata. Tukajaribu kutafuta leakage wapi, lakini tulikaziwa sana, so hatunge manage kuiba hiyo exam. Kila mtu alifanya kivyake tu. Na tukafanya sasa nikishamaliza mtihani nikatoka ushago nikakuja tao. Juu sasa nianze ni hustle kiasi nione kama naweza manage kuingia campus. But sikukwanga 50-50 juu siku venye nilifanya hiyo exam sikuona kama ninge manage kuingia campus. Nilikuwa nimefanya na pressure sana. Mimi nilikuwa nafikiria either college, nini hizo tu vitu za college, TVET, polytechnic. Mimi akili yangu ilikuwa inapiga vitu kama hizo. Sikuwa na imagine mambo ya campus. But results zilitoka zikanishtua sana.
Once a chopi, always a chopi.
Juu believe me or not, ilikuwa na B constant.
We.
Na hiyo saa mimi nilishtuka, mimi hata nilishangaa ilitoka wapi. Mimi singe imagine, mimi nilikuwa naipiga sasa nikiimprove sana, sema nipate C con. Hapo juu ilikuwanga nimeona mimi venye kulingana venye nilifanya, mimi nilikuwa naona hapo hivyo. But nika thank God juu mimi after kupata results zangu, mimi kitu ya kwanza kufanya ilikuwanga tu kuthank, kushukuru Mungu. By that time unajua nililelewa na ushushu ushago, unapata hakuna saa nilikuwa nakosa church nikiwa nyumbani. So nilikuwanga nimekuwa nimezoea mambo ya church sana. So kwanza kitu ya kwanza hata before nianze kufurahia kwanza, mimi nilishukuru Mungu. B, mimi singe imagine. Akili yangu iko inapiga hata B. But sasa hapo sasa kuna ango yangu fulani alikuwa na hizo connections za campus.
Ukaingia.
Nikajaza hizo KUCCPS, vitu kama hizo HELB, nikajoin campus. Kujoin campus sasa maisha ya campus juu ilinilemea sasa for real. Hapo juu nimejua maisha ni ngumu huku nje. Si rahisi venye nilichukulia. Kujoin campus, nilijoin campus nilikuwa nafanya, kuna course nilikuwa nafanya tu. I prefer not to say your course.
Sawa sawa.
Juu saa term nini first year ukapata nimeanza nimetafuta ile discipline sasa, lazima nitafute discipline.
Lazima ucheze chini.
Discipline yenyewe upata discipline lazima nikuwe nayo sana.
Si ndio nasema lazima ucheze chini, huwezi kuwa ati umeingia tu na kimbelembele.
Kabisa lazima niingie nikiwa nimenyenyekea, nikiwa mtoto mzuri. Sa first year niliona tu iko sawa, nika ile kwanza kujuana na watu huko, but sikuwa nafurahia kuinteract sana. Nilikuwa hata nakaa kwa hostels za hiyo campus, sikuwa natokelezea juu singe manage kurent nyumba huku nje. But unapata sasa maisha tu ikaanza kunipeleka tu hivyo, nikaanza kuumia umia, kuteseka teseka huko. Ayo, kaanza kuwa comrade sasa. Nikabidi nimeanza kutafuta maisha ya comrade. Ile lunch kinafika, inaangalia masaa hivi, nikinotice nikitukaa lunch inabidi nimeinama. Si juu sitaki kukula lunch, sina hizo pesa za lunch. Second year, ai, nikaanza kuona ai, hapana, maisha si venye nafaa kuwa. Wenye tuko nini tunafanya tuko semester moja na wao, wanaona kuna venye kwao kuna venye naona wao wakijimanage. Nikisikiza background yao vizuri, si matajiri. Ai, nikaanza kutafutana na hao mabeshti wenye wanapenda masherehe hivyo, ni ile si ni lazima tu ukule ka comrade. So nilikuwa natafuta mabeshti juu nisimalize wiki mzima njaa. Natafuta mabeshti usiku hivi, usiku ikifika wananipeleka mahali tunaenda tunakula supper, tunaenda masherehe, tunaenda ile tuko party party kiasi, kukunywa kunywa. Hai, lakini sasa nikaanza kuwa curious, mbona Kwa nini hawa watu wanatoa hizi pesa wapi? Kwa nini wao wako na pesa na mimi sina? Hii HELB si ni ya sisi zote? Lakini mbona yangu kwani yangu inaenda wapi?
Ni ya wote, kwani wewe yako inatoka kiasi ama?
Yangu inaenda kama kwani zao wanasave aje? Juu kila time, kila weekend lazima wako sherehe. Wakipata ka time kidogo hivi kabla mimi nikienda kutafuta ka job ka part time, wao wako sherehe. Wao wapigi, hawajui mambo ya part time job. Ai, kasa ndio nikaona, ah, kaa mbaya mbaya, acha niwaulize direct, kwani sisi ni mabeshte tu, tumejuana, tumetoana mbali by the way. Nika approach beshte yangu fulani kwa nyumba yake usiku, kamuuliza, kwani hizi pesa mnatoa, hizi pesa mnatoanga wapi by the way? Hizi pesa hizi yani mnakulianga aje? Hizi ni baba yenu, baba yako kweli ako na hizi pesa za mingi hivi? Baba yako hata anajua kweli unapiganga masherehe hivi? Juu huyo naye alikuwa anajua background yake kiasi, tulikuwa tumetoka village moja na yeye, though hatukusomanga na yeye. Sasa nikamuuliza, kweli kweli kwenyu mnaweza kutoa hizi pesa wapi? Nikamwambia acha na wewe niambie tu, jaribu tu uniambie tu mnatoanga pesa wapi, nione
Akuchanue kaa boys mwenzake.
Nione kaa mimi naweza toa, naweza manage kutoa pesa hapo. First time, mara ya kwanza alikataa, akakataa kabisa. Kaniambia tu mi huwa na hustle huku kando kando, niko na mabeshti wengi wanaombanga pesa, nachukua maloan. Ai, lakini nikaanza nikakuwa kuna venye nashuku hiyo jibu. Kwanza hiyo day nikaachana na yeye tu hivyo tu. Saa third year ikianza, ai, nikaona hapana, hii imekuwa too much. How comes unachukua loan daily na urudishi? Kwani hao watu hata wao wakuitishi hiyo pesa? Kwani ulikuwa umechukua loan inatosha ya miaka 5? Nikarudi tena kwa ule tu beshte yangu fulani tu. Nikamuuliza, ai, lakini hapo juu alikuwa anaitwa Bob. Muuliza Bob, Bob, hapana Bob, kuna venye hapo ulinidanganyanga last year. Aje sasa unapata hizi pesa zote aje? Si uniambie tu hiyo kitu mnatoa pesa wapi? At least hata mimi nipate pia zangu, niache kushinda na nimewaitisha pesa.
Uache kukaombaomba.
Niache kushinda ati nimewabembeleza mnibuyie lunch ama kitu kama hiyo. Ah, Bob hapo juu aliona akaniambia, sawa basi, juu Peter nimekuamini, nimekaa na wewe sana, nimekuamini. Acha tu nikuambie. Though nilikuwa nimeamua sitaiambia mtu, lakini acha tu nikuambie tu ukweli. Akaambia, haya sasa basi. Sasa hapo nikaona basi nimemuweza. Acha sasa kutoka kesho pia mimi ndaanza kutengeneza zangu. Ambia sasa unieleze hiyo story. Ai, akaniambia sawa basi ndakuambia, but kuja huku nitafute saa 6. Hiyo time ilikuwanga saa 2 majioni usiku. Akaniambia nitafute hapo saa 6 nakuambia.
Saa 6 usiku.
Eh. Akaniambia nitafute saa 6, nitafute hiyo saa 6 ndakueleza. Nakwambia mahali pesa natoanga. Ai, nikamuuliza saa 6 kweli? Nda manage? Ambia wewe, sawa, si unataka kujua mahali natoa pesa? Eh. Sawa basi, hiyo saa 6 lazima ukuje hiyo saa 6. Kama hutaki kaa pia wewe. Ai, nikasema sawa tu. Mimi hiyo time hata sikulala kwa hostel. Nilienda hapo hatukuwa tunaweza ruhusiwa kutoka nje usiku hiyo siku nyingi hivyo. Nikaenda kwa beshte yake fulani, nikakaa na yeye huko. Nikasema acha nikae kwa beshte yake nitulie tulie hiyo nini ifike. Nitulie tulie saa 6, Hiyo saa 6 yake ifike niende anieleze hiyo.
Hiyo saa 6 ifike. Usijipate umelala na kuna fomu.
Eh, hata usingizi ingekuja. Hata hiyo time ilibidi nimetumia, kuna hiyo beshte alikuwa na wifi. Nikachukua wifi, mimi nikaanza kuingia online ile kukula tu, kumeza masaa tu, saa 6 ifike niende kwake anieleze hiyo story. Ai, sasa saa 5:30 hapo, nikaanza safari juu ilikuwa mbali mbali kiasi. Juu nifike huko saa 6. Ikifika saa 6 ndio akaniambia, si ulikuwa unataka sasa kuona mahali natoa pesa? Eh, kuja nikakuonyeshe sasa. Tukaingia kwa nyumba yake. Kuna venye hiyo nyumba kuna ni nyumba ndio ni ile tu alikuwa amerent, but kuna room fulani hapo iko inaonekana, sijui ilitoka wapi. Akaniambia kuja twende, nifuate tu. Nikamfuata, akafungua room. Room mimi hata sijui iona kutoka nianze kumjua, kutoka nimjue hiyo room Kenya alifungua, sijui jua hata inakuanga hapo. Tukaingia kwa hiyo room, ni nyumba nikapata tu nayo inakaa room ya kawaida tu.
Ambia sasa hapa lazima nikufunge macho juu nikuonyeshe mahali natoanga pesa. Akachukua kitambaa akanifunga macho. Niambia tuende. Tukatoka, sijui sasa hapo siku notice wenye tulifanya. Juu nilisikia nimetembea nikafika mahali tukaingia gari kubwa. Juu nilisikia hiyo gari ilikuwanga kuna venye ilikuwanga perfume hiyo gari ilikuwanga ya juu sana. Tena nikipanda hiyo gari nilisikia hii ni gari kubwa vizuri. Tukaenda. Mimi sasa nimefungwa macho na hakuna kuongea. Siongei na mtu na aniongeleshi. Hata mimi simu aliniambia juu aliniambia ni make sure sijatoa sauti, sijaongea kitu. Tukaenda na gari, tukaenda. Mimi sasa sikuwa nasikia, niliona tumeenda sana. Kulingana na mimi niliona tumeenda sana. But nilikuja ku notice for real hatukuenda sana hadi. Tukaenda tukafika mahali tukatoka kwa gari. Hizo sasa nimefungwa tu macho. Tukatembea hadi mahali kwa kichaka ndani.
Kwa kichaka?
Kwa kichaka.
Oh.
Sasa nikashangaa, ai, hii ni maisha gani? Juu nikisikiza vizuri nimeona nimesikia nimetembelea nyasi, nimetembea sana, tukafika mahali open sasa. Akanifungua macho. Kunifungua macho napata ni usiku. Ni usiku, kuna giza. Hata sioni mbele. Akaniambia huku sasa juu unatoanga pesa. Nikamuuliza huku kwa hii giza yote unatoa pesa aje kwa giza?
Aya.
Akaniambia fungua macho vizuri, wewe juu hujaona vizuri. Ai, lakini sasa kuconcentrate juu nika concentrate nikapata pale mbele hivi kulikuwa na kataa fulani ka red.
Uwe.
Akaniambia unaona kwa hiyo taa sasa hapo juu pesa ziko. Ambia si tuende basi nione. Nilikuwa curious. Unajua nilikuwa nimelelewa ushago, so ile uoga uoga nilikuwa nimesikuwa nayo. Nilikuwa nishakuwa brave already. Ambia si tuende basi nione hizo pesa. Ambia hapana, hapo uendi na kierere hivyo.
Pole pole bana.
Hapo tunaenda polepole. Kaambia twende, akaniongoza. Nikamfuata, tukaenda tukafika hapo kwa hako kataa fulani. Kataa nikapata ni kataa kako mahali chini, kamewekwa chini, but chini yako kataa kuna kanjia. Kaambia tuingililie kwa haka kanjia. Tukaingia tukateremka. Sasa ni kwa mchanga sasa chini. Kuingia sasa nikaanza kuona maisha sasa ya nini vizuri sasa, maisha ingine. Kapata huko ndani kuna venye sasa kumewasha mataa za red tupu. Vitambaa za red red hivi kuna vile zinakaa kiuchawi uchawi hivi fulani. Juu by that time kuna hii kitu nikiwa mdogo bado, kuna time niliendanga ushago kwa babangu nikiwa mdogo, sikuwa najielewa sana but nakumbuka nilikuwa nakumbuka kumbuka vizuri. By the nilikuwa mimi, sister yangu na mabrothers wangu, na tulipelekangwa na babangu peke yake usiku mahali tukaingizwa. Sasa hiyo place tuliingizwa, na hapo mahali nilikuja kuingia na huyo best yangu niliona zimefanana sana. Mimi sikuwa najua babangu anatupeleka hapo kufanya nini. Sasa niliona juu hapo babangu akinipeleka ilikuwanga sasa hapo nilinotice vizuri. Hata sister yangu alikujanga kuniambia hapo ilikuwanga kwa mchawi. Kwa tumepelekwa ile babangu alikuwa amenipeleka hapo ile unapata ukirogwa hauwezi rogeka.
Yeah.
So babangu yani alikuwa ameenda kutupelekesha juu tufungwe, unapata huwezi rogeka. Juu alikuwa anajua most of the time tutakaa na Wakamba, Wakamba si unawajua tu vizuri.
Yeah.
So unapata ukirogwa huwezi rogeka vizuri, yani ameenda kutufunga kukataa uchawi. Ai, sasa beshte yangu akaniingiza hapo. Ai, nika notice hapa kunakaa hiyo last hiyo time nilikuwa nilishaenda huko nilionanga mahali kunakaa hivi.
Si ni kama hii ni si mgeni kwa macho yako.
Kuna penye kuna fanana kiasi. Lakini hapo ilikuwanga intense sana. Ai, kuingia hapo nikapata mabeshte wake sasa.
Ai.
Wale mabeshte wake wenye walikuwa tulikuwa tunapenda kupiga masherehe na wao.
Wakampu wale.
Nikawapata wote wamekaa hapo. Kisha kuna venye wamekaa na posture, hawajavaa viatu. Wamekaa na posture fulani. Kuna posture wamekaa nayo. Na hakuna mtu anatingika na hakuna mtu anaongea, wamenyamaza wote. Akaambiwa kaa hapa hata wewe uone hizo pesa. Hakuna, na alikuwa anaongea na ile alikuwa na whisper, hakuwa anatoa sauti nyingi, alikuwa na whisper. Akaambia kaa hapo chini. Na yeye akakaa hapo kando yangu. Tukakaa hii sasa hapa nikaanza kujoin. Sasa akili yangu kulingana venye nimejua vitu mingi. Ai, kasema hapa uko sure si kwa zile hizi vitu za tuseme Freemason hizo sasa kuna hivyo kiuchawi uchawi. Ai, Nikaanza kushuku sana.
Cult hivi.
Nikaanza kushuku sana. Wakaamka wao, hao wengine wote wakaamka, wakaniacha hapo, wakaenda wakaingia huko ndani. Kuingia huko ndani kukatokea mtu mwingine sasa. Huyo mtu alikuwa amejifunika totally in red, sikumjua. Akaniuliza, "Wewe juu unaitwa Peter?" Kaambia yeye. "Unaweza taka pesa, si ndio? Ni pesa unataka, si ndio?" Kaambia yeye, ni pesa nataka. Ambia sawa, huku juu huku sasa kuniambia hiyo mali aliniambia huko ni wapi, acha tu nisiwaambie. Akaniambia huko hivyo sasa. Saa akaniuliza, "Unataka pesa, si ndio? Lazima ujoin hii Freemason hii inaitwa," kuna jina alinipea hapo, hiyo jina acha nisiwaambie hiyo jina. Akaniambia hiyo jina lazima ujoin na uko na less than 24 hours ku accept, either utajoin ama utajoin. Sasa nikamuuliza, "Je, terms and conditions?" Akaniambia conditions ni mingi, conditions ni mingi, na akanipea form fulani, kuna paper fulani alinipea. Hiyo paper ukiangalia vizuri unaona ijaandikwa kitu, lakini ukileta mahali kuna mwangaza kiasi unaona saa maandishi yenyewe.
Hey.
Ukiangalia sasa na macho yako vizuri hivi utaona kitu, lakini ukileta kuna hii mwangaza ya ile taa ya kitambo, hii taa ilikuwa inawaka yellow, hiyo mwangaza sasa utaona imeandikwa. Ambia hii form unahitaji usaini juu to join. Ai, nikafikiria aje na venye nimeokoka mimi nitajoin hizi vitu, lakini anyway ilikuwa nataka pesa, mimi sikuwa nataka kujua conditions mingi.
Ukikumbuka kale ka life unaona wakiishi unakadai.
Nikikumbuka venye nimeteseka sana sana ushago, venye maisha nimepitia, hiyo kuinama yote. Tena nilikuwa na imagine sasa venye nikipata pesa venye ndafanya. Nilikuwa nataka nijenge nyumba, kagari hivi, upata hata niko campus lakini naishi maisha ingine tamu, najilipia fee hivyo. Akanipea kalamu ni sign. Ai, lakini sasa hiyo kalamu kuchukua ni ile kalamu unafinya hapa nyuma nini ako kapen katoke uandike. Nikafinya. Kumbe kufinya hapo ilikuwa hiyo kitu ya kufinya ilikuwanga kamwiba fulani, ilikuwa kachuma kasharp. Ikanidunga hapa kwa kidole. Ai, akaniambia hii sasa usaini na kalamu. Hiyo kalamu ilikuwa ya kudunga hiyo shimo.
Hey.
Ilikuwa ya kudunga, unasaini na hiyo damu yako. Nikapeleka akaniambia sasa hiyo damu juu unaweka hapo kwa paper. Nikapeleka mimi nikafinya hiyo paper.
Nikaa stamp sasa.
Eh, na hiyo damu. Akanipatia ka cotton, nikafinyilia hiyo damu tu ikaacha kutoka. Kaniambia sasa wewe utakuwa unapata pesa kwa akaunti yako ya bank, utajua vile utajihandle. Kisha hiyo paper akatoa moja akanipea na ingine akaenda nayo.
We?
Kurudi ni ile the same same process. Ye mwenyewe juu mimi sikuona huyo Bob venye au mabeshte wangu wengine wakikuja, sikuwaona. Ye mwenyewe juu alikuja akanifunga, akanipeleka hadi kwa gari mahali ilibebwa, tukaenda tukarudi hadi kwa campus mahali hiyo beshte yangu alikuwa anaishi hapo, akanirudisha hadi hapo nje. Nikashuka. Kushuka nikaambiwa enda hadi home, enda hadi home na usiangalie hata hii gari, usijaribu kuangalia hata mahali umetoka, usijaribu hata kuangalia kando, enda tu straight hadi mahali unakaa. Sasa juu hostel ilikuwa ishafungwa, mimi nikaenda kwa huyo beshte yangu. Simu nilikuwa nimeacha huko, sikuwa nimebeba any kitu. So nikaenda kwa huyo beshte yangu kuangalia masaa. Unajua alitoka huko saa 8. Lakini kwenda kuangalia huko nikapata hata ni saa 7 bado. Ilitoka saa 6, kuangalia napata ni saa 7. But mimi nikiangalia venye nilitembezwa, niliona nimeenda like 3 hours. Nilikuwa na expect nipate ni saa 10 ama 5 asubuhi. But nilipata hata ni saa 7, hatujamaliza hata nimemaliza less than an hour. Ai, nikajua hapo ninaweza kuwa hatujaenda mbali. But anyway, nikikumbuka niko na pesa kwa account sasa, nikaanza kuwa ile kichwa ngumu. Sasa nikaamua hii form acha niipitie vizuri. Sikuonyesha mtu. Hata huyo beshte yangu aliamka akanifungulia na yeye akarudi kulala. Aliniambia nilale kwa kiti. Nikagesa ameenda akaangalia nikaona vizuri ashalala. Nikachukua ile form. Nikajaribu kusoma zile terms and conditions. Ai, kupata conditions hapo ni ati lazima upatiane sacrifice every month. Una sacrifice mtu. Ai, sasa hiyo ikanishtua. Na huyo mtu si wewe unajiambia nani utasacrifice. Wao ndio watakuambia.
Ai, nikafikiria, nikakumbuka kuna pastor wetu ashaitueleza story kama hiyo, na mtu anaweza ambiwa a sacrifice either sister yako, mama yako. Sana sana wale wanaitishanga mtu mwenye unapenda. Ai, nikafikiria, ai, nayo hapana. Lakini nikarelax kwanza, nikasema wakinipa nishaniitisha sacrifice juu ndajua hiyo story. Kesho yake nikaamka, sikuenda shule. By the hiyo asubuhi sikuwa na class. So nika nini, nikaenda tu bank kuangalia account yangu. Ai, kuangalia account nilipata imejaa venye sijaifikiria.
Hey.
Nilipata, yani hiyo ilikuwa time yangu ya kwanza kuona pesa mingi kwa account.
Kijana wa Ukambani amepata pesa.
Hiyo saa mimi pesa nilikuwa nishashika mingi ni 10K, na hiyo 10K ilikuwa nimepewa nikuja kujilipia fee hapo campus.
HELB.
Eh, hiyo 10K juu ilikuwa nimeshika mingi kabisa. Ai, mimi nilienda napata 100K kwa account yangu. Ai, nikaangalia kwanza kando, ni mimi kweli? Hii account ni yangu? Nikatoa kwanza, nikaangalia, nikaweka pin tena. Ai, ni hiyo tu. Nikasema acha ni withdraw like 5K juu nisiibiwe, nikatoa 5K. Nikasema sasa ni kujibamba sasa. Hiyo day one kwanga suspicious kutumia hizo pesa. Kwa na ile naogopa ogopa. Ai, kakuwa class, hata classes nikiattend classes situlii, niko restless. Nikiimagine kuna tu pesa tuko mahali na sitoi sota tena. Nitakuwa napata tu pesa bure. Ah, mimi nikaenda sasa kutoa, nikaenda hiyo majioni fanya shopping sasa, nikaenda kujinunulia nguo zangu for the first time in my life. Nikaenda kubuy tuluku, kiatu. Hiyo nikapiga luku kiasi hadi nikahama hostel sasa, nikaenda kurent nyumba nje. Nikatoka hapo nikaenda kurent nyumba yangu nikitumia hizo tu pesa, nikaanza kununua vitu za nyumba. Juu nilienda nini, bed sitter, nikakaa tu hapo nime peke yangu. But sasa nikaanza kuomoka, naomoka na ni ile high rate, kuna venye napata pesa kinyingi.
Pesa zinaingia kuingia.
Naingia naomoka na hadi mamangu alikuwa anampigia daily muitishe hata za nini, za kununua sukari. Lakini hiyo hata nilimaliza like wiki 2 bila kumuitisha juu akanipigia na akaniuliza, "Peter, kweli uko sawa? Mbona huyo unipigiangi pesa simu siku hizi?" Ai, nikamwambia, "Mum, mimi niko sawa, niko sawa kabisa. Ama kwani kuna kitu, kuna shida home?" Ananiambia, "Hapana, lakini mbona umekaa sana bila hivyo? Kwani ulipata kazi mahali? Ama kwani uliacha shule ukaenda kazi?" Ambia, "Hapana, niko sawa mimi. Na hata kuna mali, kuna bet nilikuwa nimewekelea na nikashinda 10K. So acha nikutumie thao at least ununue kitu hapo home."
Ufurahie.
Eh, simwambii ukweli, simwambii mahali natoa pesa. Nimwambia tu ni bet, juu alikuwa anajua napenda betting. Nikamtumia 2,000. Kajua atajisort nayo. Hata shush home hakuwa ameniitisha, lakini nikasema, ah, shush amenilea sana hadi yeye. Nikamtumia elfu zingine 3. Nikarelax. Tukatulia hapo na yeye na hapo kamba ukapata sasa nimeanza kuomo hadi macolleague wangu wenye nilikuwa class moja na wao. Ayo wanaanza kushangaa, huyu kijana si venye alikuwa anavaa. Tulikuwa nimemzoea na tuseme sweatpants. Most of the time nilikuwa napenda kuvaa sweatpants. Nilikuwa nimemzoea sweatpants na Crocs. Mbona leo amevaa aje kwani? Mbona ameanza within hii last week yote ameanza kuchange. Kuna venye amechange, akapandisha class kiasi. Si venye tulikuwa tumemzoea ati tunamwambia twende nikubuyie soda anakubali. Ah ah. So ukapata nimeanza kuchange. Mimi mwenyewe najimanage. Hapo sasa juu maisha ikaanza tu kunipeleka hivyo, tukafunga campus, tukaenda holiday, tukaenda home sasa. Ai, but tukiwa home sasa, nilienda ushago, sikuenda kwa mamangu, nilienda ushago kwa shush. Sasa kwa shush, ai, shush akaanza kunotice kuna zile strange behaviors, kuna venye na behave hajanizoea hivyo. Kuna vitu nakataa, zingine nakubali. Siendi church, kwanza kanisa nakataa kabisa. Nikisikia ati pastor anakuja hivi natoroka vibaya sana. Sitaki hiyo story. Sasa ikakuja time nikiwa holiday, ikakuja time yangu ya kupeana sacrifice yangu ya kwanza.
Aya.
Juu mwezi ilikuwa ishaisha already. So lazima nipatiane sacrifice yangu ya kwanza. Saa hao watu walikuwa wanakuja usiku, usiku nikiwa nimelala.
Juu wananieleza sacrifice kenye wanataka na kenye wanataka niwapee. Sasa sacrifice yangu ya kwanza wakaniambia walikuanga kuna hiyo barabara hapo kwa shush, kuna lami hapo kando. Akaniambia lazima umake sure kuna accident imetokea hapo. Na hiyo accident hao watu saa watu watakuwa wamekufa kwa hiyo accident, juu itakuwa sacrifice yako. Accident wewe unasababisha. Lakini yani wao wanasababisha, lakini wanahitaji mimi ni approve. Niki approve itakuwa imefanywa, itafanyika na ni juu yangu. Hai, lakini nika imagine venye hao watu wenye watakufa innocent. Juu hakuniambia wanataka ati gari, basi ile kubwa ama minibus ama hizi personal. Hakuniambia ni gani na hakuniambia wanataka watu wangapi. Alisema tu accident ifanyike tu. Ai, sasa nikashtuka. Anataka tu ni approve. Lakini nika imagine sina pesa. Sasa hakuna kitu ningefanya. So mimi nika approve. Juu hakuna, sikuwa na otherwise. But I'm sorry, lakini sasa mimi sikuwa na otherwise, nilikuwa nataka pesa. Nika approve. Hata wiki ikumaliza. Tukasikia kuna accident ilifanyikanga hapo. But uzuri, sijui ni uzuri ama ni ubaya, juu ilikuwanga personal, ilikuwa personal na ilikuwa na mtu mmoja. Nikasikia accident ilifanyika hapo.
Na si mtu unajua.
Na si mtu najua. Hiyo personal sijui, hata watu, mtu mwenye alikufia hapo simjui. Sasa nikajua guy, hiyo si ni mimi tu nimesababisha hiyo yote.
Walai.
Lakini nikaambiwa juu ni first time yangu sitapatiwa pressure mingi ya kupeana hizo sacrifices. Lakini sasa nikakuwa naendelea kupata pesa, but sasa shosha akakuwa ile ana notice kuna venye nimechange kabisa kabisa kabisa. Hata kwa nyumba mahali nilikuwa nalala, nyumba nilikuwa nalala nilishahama, nikaenda kwa nyumba ingine ilikuwanga kando peke yangu, mahali hakuna mahali, nikasema nyumba yangu isiingiwe na mtu.
Umeanza kukaa pesa na tutabia weird, eh?
Nimeanza kuwa peke yangu, nataka kukaa lonely saa zote. Nikipata free time naenda kuspend money, na spend pesa mahali pakubwa pakubwa, hoteli zile kubwa kubwa za huko ushago juu naenda kuspend. Mabeshti nawaokota mabeshti wangu huko ushago wote. Naenda nawabuyia vitu zenye wanataka huko. Sana sana ilikuwanga wengi wao unajua wanapenda kulewa.
Eh, ukiwatolea fomu ya pombe mmekuwa marafiki.
Tunaenda tunawatolea fomu ya pombe tu huko, wanatei ukaribu wote, wanarudi home wamelewa. Mi hata ilikuwa nikunywa aje singelewa. Juu kuna hizo
Usilewe utoboe siri.
Eh, singelewa. So nilikuwa natoka na wao tu, tunaenda tunabuy. Lakini sasa ukakuwa kuna yule beshte yangu best mwenye alikuwanga curious, hata yeye anataka kujua hizi pesa unatoa wapi? Pita, hizi pesa unatoa wapi? Nikamwambia we, si nilienda campus kwetu, campus nilipatanga job ya online. Online job. Nikakuwa na kuna kampuni fulani nafanyanga kazi online. Kwani huonangi nashinda online saa zote? Huoni hata nimenunua pocket wifi ya nikae online.
Ulikuwa nayo for real?
Eh, for real nayo ilikuwa, si nilikwambia ilikuwa nimejiweka hiyo class ya juu. Nilikuwa nimenunua hadi simu. Nilikuwa na iPhone. Nilikuwa na wifi nikakuwa nayo, nikapata nikamwambia ni online job tu nafanyanga ama nikujoinishe, nikujoin pia. Lakini nikamwambia ukikaa nikujoin lazima ukuwe na 10K ya kujoin. Juu nilimwambia hivyo juu nilikuwa najua ni uongo yote. Hakuna 10K iko hapo. Juu nilikuwa najua of course haiwezi afford 10K kujoin. So nikamwambia nihitaji 10K kujoin. Niambia wa mimi hiyo 10K siwezi ona. So acha tu, sawa basi. Yeye akaachana na hiyo story ya kuniulizia ati unatoa pesa wapi. Sasa nikarudi campus, but kurudi campus sasa ukapata ni third year, lakini kuna ile sasa nimeanza kuona mashida ya hizi vitu. Sasa nimeanza kuona kuna venye zinaanza kunipeleka vibaya. Juu sasa kuna ile pressure wameanza kunipea, tunataka huyu na huyu.
Wameanza kuspecify.
Sasa wameanza Kupoint watu. Tena hao watu wanaitisha ni wale wenye sasa tukaanza tulikuwa close close na wao. Juu nakumbuka kuna dem fulani alikuwa best yangu sana, but tulikuwa tumejuana within 2 weeks. Though hakuwa dem yangu, lakini alikuwa tu best. Lakini alikuwa tu best. Sasa wakaniambia ati wanataka huyo. Ai, sasa nikafikiria surely.
Aje.
Kwa nini? Kwa nini huyu? Hakungoja hata hawakungoja ni approve, wakachukua.
Haya.
Hawakungoja ni approve, wakachukua. Ai, sasa mimi nikaanza kuona hii kitu imeanza kuwa serious.
Wameanza kukua personal.
Eh, wameanza kuwa personal. Hata nikakujanga nikagonjeka kwanza. Nikapelekwa OC. Pelekwa OC, mama yangu akakuja kuniangalia. Sasa kuniangalia akapata kuna vitu naongea zina sound kwake hajazoea nilikuwa naongea such things. Juu akaanza kuwa ile anataka kujua mbona hizi vitu hizi vitu nimelijulia wapi na nilitoa wapi.
Mbona mtoto wangu anaongea
Aya, akaanza kunotice kuna kitu mbaya inaweza kuwa mbaya na mimi. Akajaribu kuongea na daktari aniangalie vizuri kaa akili yangu iko sawa. Daktari akaapprove akasema iko sawa, hakuna kitu mbaya na akili, kila kitu iko sawa. Na hai, lakini akakuwa kuna venye akaanza kuwa suspicious sana. Juu kwanza akiangalia venye Past week sijakuwa nikimuitisha pesa.
Mzazi ni mzazi.
Nimekuwa mimi mwenyewe juu namtumia pesa. Akienda kuangalia nyumba yangu nakaa nyumba kubwa, niko na vitu juu ilibidi juu alikuwa anataka kuenda kuniletea nguo za kuchange. So lazima ningempea funguo za nyumba aende kwa nyumba. Sasa kwenda kwa nyumba anapata fridge, microwave,
Na ni mtoto wa shule.
sofa set, TV ni 55 inches, PS5. Ai, akashangaa kwani huyu mtu ametoa hizi vitu zote wapi? Juu saa akarudi, nikishapona sasa, nikishapona akarudi, akakuja kwa nyumba siku moja, alikuwa ameniambia kaa anakuja. Akarudi sasa akiwa ile serious sasa, bila jokes. Akaniuliza, "Peter, hizi pesa unatoa wapi? Nataka uniambie na usinidanganye, hizi pesa unatoa wapi?" Ai, lakini sasa nikaangalia nimwambie nisimwambie, nimwambie nisimwambie. Kaamua we juu wamekuwa wamenisumbua sana, acha tu nimwambie na nimwambie akanyagie. Lakini before niende kumwambia, ule beshte yangu mwenye alinijoinisha akaingia. Yeye alikuwa ametumwa sana hao watu wakuje wa make sure sijasema. Akaingia akaniambia, "Peter, unahitajika saa hizi nini campus. Campus kuna nani, kuna huyo counselor anataka kukuona." Ai, nikashangaa mbona? Nikaambia mam, lazima niende tu. Hata yeye alikuwa anajua ni lazima juu hiyo ni mambo ya shule. So nikatoka. Kutoka hata hatukufika hapo nje. Akaniambia, "Peter, ulikuwa unajaribu kufanya nini?"
Najaribu kutoboa siri.
Conditions zilikuanga zipi? So akaniambia usiwahi jaribu hiyo nayo, usijaribu. Akaniambia hata amenidanganya tu hivyo tu juu nitoke hapo. Ai, nikatoka, but sasa nikaanza kuwaogopa sasa. Nikakuwa sasa ni ile nasikia pressure sasa. Nimeanza kuona hizi pesa hazisaidii kabisa. Pia wao waka notice kuna venye sasa nimeanza kutaka kutoka kwa hizo vitu. Wakaamua juu nimeamua hivyo, wataamua kudeal sana mimi personally. Wakaamua kuchukua nini, wakaamua sasa huyo Peter akaona venye inaendelea, akanipatia, akasema ni nini, akapatiana mimi ka sacrifice kwake yake. Ai, mimi nika notice juu alikujanga hata akaniambia, "Peter, nimeamua kunini kukupeana kama sacrifice." Ai, nikamuuliza, "Bob, surely uko serious?" Nikamwambia kwa conditions niliona hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu venye unaweza patiana mwenzako. Kaambia lakini inabidi juu nimeona kuna venye hautaki tukicooperate. Hata sikumalizanga wiki 2 nikagonjeka. Ile sasa ugonjwa serious. Ukapata nasikia mwili yote ina nguvu. Nilifaint nikiwa kwa nyumba yangu. Nikiwa nimetulia kwa nyumba juu nilifaint. But nikiamka nilijipata OC. Sasa kujisikia, daktari wanasema sina shida, wanasema hakuna mahali nimegonjeka, niko sawa kila kitu. Hakuna mahali nimeumia, kila kitu iko sawa kwangu. Lakini mi nasikia niko weak, mifupa zote hata sizitembea. Nikauliza nilifika aje kwanza OC. Nikaambiwa kuna beshte yangu alikuja kuniangalia akapata nimefaint kwa nyumba. Juu mimi mwenyewe hata sikujisikia nikifaint. Ai, nikasema tu sawa, ni sawa nilifaint, lakini mbona niko hapa? Kaambiwa si nilipata umeumia, niliona ni kama umefaint umeumia, lakini nikaamua kukuleta OC, lakini madaktari wote wamesema wewe si mgonjwa. Ai, nikafikiria nikasema sawa sawa basi, lakini sasa niende home. Nikajaribu kujiinua mimi mwenyewe, hata sina nguvu, siwezi jiinua.
Siwezi tembea. Ai, nikatulia kwanza hapo hospitali, nikamaliza mwezi moja wakijaribu kuangalia kama kunaweza kuwa na shida mahali, lakini hakuna, for real hakuna. Na mimi mwenyewe najua ni nini mbaya, lakini siwezi ambia mtu. Hapo juu mama yangu alikuja akaona hii kitu imekuwa serious, na kulingana venye anajijua, anajua hizi vitu zingine, venye experience yake ya maisha, akaona acha nini, acha nipeleke ajaribu vitu tofauti tofauti, aone kama anaweza kuwa better. So hapo juu alijaribu kunipeleka, alinipeleka kwa pasta fulani wa area ya kwetu home. Hapo huko Tao kuna pasta fulani alikuanga beshte yake mahali church alikuanga anaenda. Nikaenda, lakini huyo pasta alikuanga too weak kuwezana na mimi.
We?
Juu mimi nilienda nikafika nikamwangalia hivi, mimi nikimwangalia naona kwangu si kitu hadi. Alijaribu kuniombea hata hakuna kitu ilifanya. Mimi nilimwangalia, juu nilikuwa namjua, niliona kuna venye nilikuwa naonyeshwa, unaona huyo strong venye faith huyo pastor venye inatuchana. Mimi niliona hata si mtu. Akaniombea tu nikiwa nimesimama vizuri, nikiwa sina shida. Na tukaenda home, hakuna kitu ili happen. But sasa nishafika home, juu sasa tulienda home kwa mama yangu sasa, sikuwa hatukurudi kwangu. Nikaenda kwa na mama yangu, angalie kama naweza kuwa better. But sasa usiku unapata naona kuna venye naona nyoka zinatembea, naona floor yote imejaa, unapata naogopa kitu hakuna. Nilikuwa nimelala kwa sofa set, lakini usiku napiga nduru, nikasimama, mimi mwenyewe sijisikii.
We.
Lakini mama yangu akikuja anaona nasema nyoka, na yeye mwenyewe akiziangalia hazioni, hapa haoni kitu. Mimi nimeruka kwa viti zote huko, nimezunguka huko round na shout.
Unahangaika ile ya kabisa.
Juu yeye alikuwa ananiambia, alikuja kuniambia hivyo baadaye. Nahangaika nikaruka, naona nikienda kupinduka napatana na ingine ndio hii inakuja. Finally na relax kwanza, natulia, nalala tena. Nalala lala, naamka tena. Ai, mamangu akanoti, akajua hapa si ugonjwa hadi nihitaji pasta mwenye akona nguvu vizuri.
Kuna kitu.
Sasa akaamua kunipeleka church fulani ingine ilikuwanga Thika Road. Akaenda kunipeleka kwa hiyo church, anakuanga anaonanga online venye huyo pastor venye huwa wanaombea watu. Sasa nikapelekwa hapo. But huyo pastor akakuwa, mimi saa zingine nilimuona nilijua anaweza kuwa tisho kwangu. So nikakuwa na muavoid.
Ulifeel, eh?
Nikakuwa na muavoid. Sasa mama yangu akajaribu kunikaribisha mahali yako nianze kuombewa. But sasa the time nilikaribia nilitoroka. Nilifika, nilienda nikafika mahali yako. But before aanze kuniombea nikamsukuma akaanguka na nikatoka nikaenda. Nilienda mahali hata mimi mwenyewe sikujua nilienda wapi kwanza. Juu nakumbuka kitu naweza kumbuka vizuri, nilienda like one week. Nilipotea wiki moja, sikujua nilienda wapi, sijui nilikaa aje. Lakini after one week nilijipata nimelala mahali kwa barabara.
We?
Kuuliza nikaambiwa nilikuwa Githurai.
Eh.
Sijui hata huko nilifika aje. Hasa kutoka hapo nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba nikapata mama yangu alikuwa amekaa hapo amejaribu kutafuta kama kunaweza kuwa na anything inahusiana na nini na venye kupotea kwangu. Ai, nikamuuliza unafanya nini hapa? Mimi si hata sikuwa nakumbuka nini ilikuwa imehappen. So nikamuuliza nini unafanya hapa? Akamwambia ulikuwa wapi hiyo wiki yote tumekutafuta huko. Hadi alikuwa amepiga report kwa nini, kwa DCI ati nimepotea.
Lost person.
Eh, alikuwa amesema nimepotea, so alikuwa ameanza kutafutwa.
Missing.
Ai, but nikamwambia niko sawa. Naona kila kitu iko sawa. Ambia oh, sawa basi. Twende kwanza kwa nyumba tu. Kumbe alipata ile paper fulani ilikuwa nimepatiwa ni sign. Lakini yeye akiangalia, si unajua of course hataona kitu. Yeye anaona ni plain, lakini hapo chini anaona damu. Damu yenyewe ndio ilikuwa inaonekana. Akaniuliza, je, kwani damu inafanya nini hapa? Sasa niliona nikaichukua haraka. Nikamwambia hata achana nayo. Hiyo nilidungangwa siku nyingine nikapanguzia hapo. Na nikaficha hiyo paper. Sikutaka hata ashughulike nayo. Tukaenda kwa nyumba. But sasa mimi nikamwambia niko sawa, sioni mahali nimeumia tena. Naweza rudi shule sasa. Kaambia before urudi shule, hii next Sunday kuna mahali alikuwa anataka tuende, tulikuwa tumealikwa nikiwa na baba yako. Ambia oh, sawa basi haina shida tunaweza enda. Sasa kuenda tulienda, kumbe tulienda ilikuwa church. Church kubwa, sikumbuki vizuri venye inaitwa.
But sasa tukienda kupata kuna venye babangu alikuanga kuna venye alikuwa na connection sana na huyo pastor, so yeye alikuwa amekaa huko mbele. Alikuwa amekaa huko mbele. Na unajua of course kama amekaa mbele lazima familia yake izikaa nyuma. So pia tukaletwa hapo nikiwa mimi, mama yangu na sister yangu. Sasa tukatulia hapo na wao wote. Sasa tukiwa hapo juu sasa pastor ikafika saa hiyo time ya delivery time. Akasema kama unajua uko na shida yoyote, kama wewe ni mgonjwa, kama nini, kuja uombewe. Watu wakakuja, mimi singekajaribu. Singejaribu hata kukanyaga hapo. Nikakaa tu kwa kiti, nikasema ah, kaa mbaya mbaya. Akatulia, ah, mimi nikasema ah, tukatulia, pastor akaanza kuomba. Ai, but the time sasa alianza kuomba, akiendelea kuomba, mimi sikuona notice, mimi sikuwa nafunga macho. Singefunga macho. Nilikuwa nataka kuona venye watu wanaombewa. Lakini pia mimi sasa nikaanza kuona hao watu wanaombewa wameanza kuwa nyoka wote. Ukapata mtu mwenye naona hapo real peke yake ni pastor pekee. Hadi babangu mali wamekaa wote naona it's like collections ya manyoka mingi tofauti tofauti za color tofauti. Wameanza kubingirita huko chini wakiombewa. Mi naona zangu, nikaanza kupiga nduru. Unajua real sasa nilikuja kuambia baadaye real wao wanaona nimekaa chini napiga nduru nimekaa chini. Lakini mi naona nyoka huko zote. Juu sasa pastor mwenyewe akasema aletwe hapa mbele, nikaletwa. Nikaletwa hapo, mimi sikuwa najisikia, nikaletwa nikaanza kuombewa. Na niliombewa for with time. Juu mimi sikumbuki vizuri ilikuwa nini ili happen. Ndio niliombewa, mimi nikiombewa naona watu wenye nimekuwa watu wenye nishipatiana sacrifice karibu wote, nawaona wote venye wanapitia maisha, venye walikufa, venye ile accident ya kwanza kabisa venye ilifanyika, naiona exactly venye hiyo gari ilikuwa imepelekwa, venye ikakuja ikatilt ikaanguka. After kuanguka naona imeturn tena imekuwa nyoka, huyo ameenda. Mwingine huyo msichana nilipeana pia wao, nawaona wote nikiendelea kuombewa. Nimepiga nduru kwa kwote, naona yani naona nateswa, nikaona nimenyongwa, kuna kitu ilikuja ikanishika hapa ikaninyonga. Nikanyongwa, nikanyonga, nikanyonga, nikaona mimi nimekufa, nikaanguka. Sasa mi naona mi kwangu kulingana venye mi sasa mwenyewe naona kwa ndoto yangu kwa hizo nini sasa. Sasa mi nikaona mi nimefika, nikaanguka, nikakaa nikaa nimekufa. Nikaa nimekufa, nikaamka nikiwa hapo sasa chini, nikaamka mi kulingana venye mi naona sasa. Nikaamka, nikaanza kutembea. Kutembea nikasikia nimepigwa hapo nyuma kwa mgongo, nikaanguka tena, nikashikwa, nikaunganishwa chini na vitu zenye hata sioni, naona it's like ni kitu invisible, ionekani, but real nasikia nimeshikwa. Finally after hiyo mateso yote nikaachiliwa. Nikarelax, nikatulia. Kutulia nikatulia like 10 minutes hivi. Ai, juu nikajisikia, nikaamuka. Kusimama napata niko mbele ya watu wengi. Sasa ni hapo church sasa. Nikaamka nikapata nimejaa mbele ya watu wa church, but nasikia kuna venye nasikia nimekuwa lighter, nimeacha kuwa mzito. Nasikia nikaa nime reduce kilo kaa 10 hivi at once. Ai, nikaamka nikashangaa huku ni wapi tena niko? Pastor sasa akaniuliza unasikia saizi unasikia aje? Alikuwa bishop, hakuwa pastor huyo, alikuwa bishop. Akaniuliza unasikia aje sasa? Nikamwambia mimi niko sawa ama nini, kwani nini imeendelea? Tukaambiwa, nikasikia ameanza kueleza cha kanisa sasa. Nikaambiwa nieleze kenye imekuwa imenihappenia. Sasa hapo mimi niliona juu sasa niko sawa, hakuna haja, hakuna kitu ya kuficha. Sasa nikaanza kueleza, nikapatiwa mic nieleze kanisa. Nikaeleza kanisa kenye imehappen, nikawaeleza nini imetokea hivyo venye nilijoin Freemason, watu nimesacrifice hivyo, pesa zenye nakuanga napata per month. Yeah, sasa after hapo tukatoka vizuri, tukatoka, but mi nikakuwa curious kuona nini ilikuwa ina happen na mimi. Nikaenda juu, kwa hiyo kuna ule ilikuwa church kubwa, so lazima kuna hao cameraman.
Video.
Eh, nikaamua acha nifuate hiyo video nione nini ilikuwa inahappenia. Kuangalia niliona it's like nilimove church mzima round even kiroll kaa nyoka. But mi kwa mimi nilikuwa naona nanyongwa, sikuwa naona mambo ya kimove kaa nyoka. Nikaangalia hiyo footage haikuwa nzuri vile. Mi niliona for real niliteseka.
Ukatoka sasa nikaenda home. Mimi hata maisha ya campus kwanza nikasema hapana. Acha ikae hapo. Nilikuwa nimebakisha mwaka mmoja nimalize ni graduate, but nikasema hapana.
Kaamua kupause kwanza.
Nikaamua acha kwanza itulie, nikisha relax nirudi normal vizuri, nisikie ni feel better na naweza decide kama ndarudi shule tena. Tena nitarudi kwenda kuanzia wapi sasa?
Utarudi, si utarudi tu, utaingia tu fourth year.
Nikafikiria nitaenda kuanzia wapi? Nikaachana nayo kwanza. Nikarudi kwa ile nyumba yangu mahali nilikuwa nimerent hizo vitu. But for real mi sijui hizo vitu ziliishanga aje. Mi sijui hiyo sofa set, hizo mafridge, hizo microwave, sijui zilikuwa zilienda.
Hizo TV.
Kitu nakumbuka nilikuwa naziuza second hand. Na sijui nilikuwa napeleka hizo pesa, sijui zilienda wapi. Ndio sikatai niliziuza second hand, but sijui nilipeleka wapi hizo pesa.
Oh.
Zilipotea, zilikuwa zinaisha tu hivyo bure. Zile viatu nilikuwa nimenunua sijui zilikuwa zinaenda aje. Kuna venye ni ile nasikia kiatu imeanza kunifinya na tupa. Na for real haijanifinya, lakini mimi nilikuwa nasikia naona imeanza imekuwa ndogo na tupa. Like vitu zote zenye niliana hapo zote zikaenda loss. Zote hakuna kitu vitu hata kitu ilibaki ni hizo pesa nilikuwa natumia wazazi hizo. Hizo maybe juu ziliwasaidia mahali, lakini mi zangu zenye mimi nilikuwa nimeinvest mahali nikanunua kitu ziliisha kila kitu, nikarudi back to normal.
Okay.
So back to normal nikarudi nikarelax, nikatulia, nikakuja Thika, nikaanza kukaa Thika sasa peke yangu. Nilikuwa kwanza nilikaa na mama yangu juu nikapata nini, mama yangu akanirentia nyumba kando, nikakaa hapo peke yangu. Sasa ikabidi nimeanza kuhustle, nikaanza kutafuta mabeshte, nikakutafuta katafuta, napata naamka asubuhi naenda kutafuta kazi. Sasa nikitafuta tafuta kazi nikapata jamaa fulani akani offer kumuuzia mahali, kuna mahali alikuwa na duka fulani ya manguo, akaambia nianze kumuuzia hapo. Na nikaanza sasa hapo juu nakuanga hadi wa leo.
So hiyo ndio base unakuanga?
Sasa ikabidi mimi nikashikilia tu hapo nika relax. Saizi nasikia niko better sasa.
Okay.
But sasa sioni nikiruka naweza rudi campus.
Utarudi, si urudi umalize at least ulikuwa umebakisha kiasi ama basi usome online.
Eh, naweza lakini Lakini sasa lazima kwanza nijipange tena, nirudie niangalie hizo PDF za hizo manini ma notes na tena fee tena hivyo.
Unaweza imalizia online. Inawezekana. So as a young man, ni ile mistake maybe una feel ulifanya during that time, hii situation yote uliona, unaona inaweza kuwa ilikuwa gani?
Mistake tu nilifanya kwa hiyo kitu yote tu ni kukubali kujoin hao watu. The moment niliona hiyo pesa venye wana earn pesa bure, mi sasa hiyo tu juu naona hapo juu nilimess up na maisha yangu kabisa. Juu kaa singe join, I believe ndio nilikuwa nateseka, but I believe ningemaliza shule vizuri na perhaps saizi ningekuwa na job fit.
Okay. Now, what would you love to tell? Because let me tell you, nowadays we can do anything for the bag. As young people, popote unaona kuna doo, hata ni kama mnachomwa na chuma ndo mpatiwe pesa, people are willing to do it. What would you love to tell young men mwenye maybe anakuwatch?
Mi naweza ambia tu mtu mwenye saizi anaweza kuwa anaona mashida kama zenye nilikuwa nimepitia, yeye naweza mwambia tu yeah, asi give up, msijaribu kuchukulia maisha rahisi. Usitake maisha rahisi.
Clean money.
Hii maisha lazima ustruggle kwanza. You must struggle. Hii pesa rahisi itakuja tu kuisha tu siku moja. Lazima usuffer. Kwa maisha tu ni panda shuka.
Okay. Oh, so thank you so much kwa kushare. At least you saw the light and right now si at least hata kama ni 2,000 yako inatoka hapo kwa nguo, si una feel sasa uko free, eh?
Eh, nasikia niko sawa kabisa sasa.
Ai, walai usiwahi achilia God 'cause unaona ile situation yote mahali ulitoka. So thank you so much kwa kuongea, ubarikiwe na also business yako iendelee fiti na thank you so much for being here.
Sawa basi, hata mimi nashukuru.
Oh.
Na shukrani juu nimeweza kueneza hope kuna watu watanisikiza na watafeel kuna venye itawaokoa hiyo story yangu, ita change maisha yako, itakusaidia mahali.
Okay. Shukran sana.
Karibu.